Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahabatihi al-afadhil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Mudiri wa Madarisi Shamsia Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Arusha Sheikh Shaaban Juma, Mheshimiwa Mudiri wa Mahadi Nuri Sunna Al-Islami Sheikh Mziwanda na mashekhe wote mliohudhuria kwa ujumla wenu. Muda kama mnavyoona ni mkubwa, lakini simsahau Sheikh Simba Mkuta na simsahau Sheikh katibu wa Tamta Sheikh Dhikri na viongozi wote mliohudhuria. Kama mnavyoona muda tulionao, tuko katika saa 7 karibu na robo. Kwanza tuombe radhi kwa sababu makusudio yetu ilikuwa saa 5 iwe mambo yote yamekamilika, zibakie khutba hivi kiasi ya dakika 40, kisha tiwe Fatiha turuhusiwe kuondoka. Lakini ladha ya mambo na jambo linavyokwenda na Mungu alivyotaka, ameamua kuyarefusha mambo mpaka hapa tulipofikia. Kwa ufupi, tunawashukuru na tunawapongeza kwa kuhudhuria. Salafia ina mkono mrefu na maelezo yake kile ilivyokuwa amejitahidi kueleza Sheikh Yusufu bado hajafikia ukucha wa maelezo ya Salafia. Sababu Salafia, alkitabu yu'rafu biunwani. Tukizungumza Salafia ni kitu kikubwa sana. Isipokuwa nimtoe mashaka tu juu ya maneno yake kwamba shekhe, uangalie hapa usije kuondoka na hivi, usije kwenda kwingine. Hapana, mimi siwezi kuondoka hapa, maana yake mimi ndio muassis. Sheikh Yusuf Hussein Subki yeye ni mudiri wa Mahadi Nuri Sunna Al-Islami. Mimi ukitoa mambo ya mufti, mimi ni raisu Mahadi Nur Al-Islami, raisu Mahadi Nur Al-Islami. Kwa ni viongozi wa juu katika taasisi hii, na ndio tumeanza muda mrefu sana, historia yake ndefu mpaka kufikia hapa tulipo. Haitoshi kuielezea historia katika hadhara kama hii kwa ule urefu wake, na ninamtoa wasiwasi kwamba kama ana wasiwasi labda anaweza nikawa sipatikani. Siwezi kuacha kitu kama hiki ambacho nimekiasisi mwenyewe, hasha wakala. Haiwezi kutokea kwamba nimekiacha kitu nimekianza mimi mwenyewe. Na mimi ndiye niliyemhimiza Sheikh Yusuf kuja na ndiye niliyempokea, na yale aliyosema kwamba tusingojee hiki na hiki tuanze tu, ni kweli, kwa sababu alipiga simu yuko Ubungo, bwana mimi nishaingia na vitabu vyangu hapa. Kwamba mimi sijikwambia usije bwana, ngoja kwanza. Sema mimi nishaingia. Nikachukua gari yangu nikamtuma kijana akaenda akamchukua akamleta nyumbani kwangu mimi. Tukakaa pale tukaanza. Na historia amesahau kidogo. Tulianza nyumbani kwangu mimi, pale pale palikuwa na madrasa kidogo. Tulianzia pale, ndio baadaye tukaenda kwa Rashid Kilahama. Ni mtu mmoja wa kheri, pia alikuwa rafiki yangu mkubwa katika mambo mengi, nikamshirikisha kuingia kwenye hii salafia kwa sababu ya kutaka kuegamia zile nguvu zake za kimali. Nikamkokota, nikamuingiza, tukawa naye. Lakini alikuwa mtu wa kheri, amefanya mambo mengi ya kheri. Nakumbuka tulishapoteza milioni 3 hapa kwa sababu ya eneo ambalo sasa hivi ni sekondari. Tusingekuwa hapa, ilikuwa nyinyi tukimiita tunakuwa kule kwenye sekondari. Sasa hivi kuna sekondari kwa sababu tulishindwa, pesa zililiwa na kiwanja hatukupata, tukafanya mashtaka, tukapelekana mpaka kwa mkuu wa wilaya na nini, tukashindwa. Tukarudi hapa, ndio tukapatikana bahati ya hapa ya Mzee Zaharani, tukapapata hapa, ndio yakajengwa mambo na Zakaria, Mwenyezi Mungu amrehemu na amghufirie, ajalie kabri yake kuwa ni bustani katika bustani za peponi. Akaomba tuongeze eneo, tukamwomba mama dada zake Mzee Zaharani, wakakubali kutoa eneo lile, tukanunua. Baada ya kutoa Mzee Zakaria pesa, tukapata ile eneo kwa ajili ya kupanua. Panaweka kama 8 hapa jumla yake, na majengo mnayoona huko yako 14 mahaji, yale mabweni na nini, tukapata na msikiti na kila kitu. Kwa hiyo Siwezi kuacha Sheikh Yusuf wala usio na wasiwasi. Afe beki afe kipa, hapa siondoke. Sababu ni mahala pangu. Siwezi kutoka. Mimi na wewe ndio tumeanza hapa, hawezi mtu kututoa. Hao wote ni watoto tu wamekuja kusoma, wanaweza wakawepo wasiwepo, lakini sisi tupo. Na tunaweza tukasema fulani hatukutaki, toka. Utatoka siku ile unataka, utaki, utatoka. Nadhani imeeleweka vizuri. Lakini jingine pia, kwa mfano, palikuja habari hapa ya fitna kubwa ya kuvunjwa msikiti na kuvunjwa maeneo, pataka kujengwa soko na kupitishwa barabara hapa, na watekelezaji wakaja wakapiga X. Zile X mmezifuta nyinyi kina nani? Mpigwa X, mpigwa X, kwa majumba yote yanaondoka. Sasa kwa sababu mwenzangu yuko hapa, mimi niko mjini, akanifuata asubuhi, shekhe, kule kumepigwa X basi. Kwa hiyo tunaondoka pale. Nikamwambia haiwezekani. Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo nikatumia nguvu zangu nilizokuwa nazo na njia ninazozijua, tukajaribu kulivunja hilo jambo, na nikazungumza na rais, na rais akamuita mhusika mbele zangu, akafokewa, akaambiwa na akapoteza kazi. Msikiti mpaka leo upo na madrasa iko mpaka leo. Ni nguvu zilizopo hapa. Kwa hiyo Sheikh Yusuf, sio na wasiwasi bwana. Mambo yote tunafanya na nguvu zipo, na wanakuja watu wengi kupeleleza kuna nini. Kuna kipindi iliambiwa hapa pana ugaidi hapa, naambia wale wanafuga magaidi. Mimi nikamuita mkubwa wa magaidi, wewe umepata kuona bana kuna mambo ya magaidi hapa? Mkubwa wa magaidi anayeshughulika sana na ugaidi mimi namjua. Sema kwamba waondoshe vijana wako wasituletee ujinga hapa. Tunasomesha dini, hatusomeshe watu magaidi wamuoni huko bana. Sisi tunasomesha maadili, tunasomesha akhlaq, tunasomesha nini? Ndio kazi yetu. Sasa leo mnatuletea vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo usihofu. Hakuna mtu anaweza kakiacha kitu chake hata siku moja. Na hawezi mtu leo akaja kutoka nje kuja kuleta fitna hali ya kuwa si mwanzilishi wa jambo hili. Atamletea fitna mtu aliyedakia, sio mwanzilishi. Wewe pia hawezi kukutoa mtu kwa sababu wewe ni mwanzilishi, na mimi hawezi kwa sababu mimi ndio mwanzilishi, mimi ndio asli. Nimeeleka vizuri mpaka hapo eh? Kwa hiyo tujitengeneze mambo yakae. Alqulubu awiya wa afdaluha mamtalaa bil khair. Naam. Hizi nyoyo hizi ni vyombo, lakini vilivyo bora ni vile ambavyo vimejaa khairi. Kwa hiyo salafia ni mahali pa khairi, lakini tujaribu kusahau salafia sasa hivi. Inaitwa Mahadu Nuri Sunna. Mahad Nuri Sunna ni jina ametupa Omar Al-Habib Omar bin Hafidh baada ya neno salafia kuingia balaa duniani, neno zuri. Na ndio maana sisi tulianzisha neno salafia kwa sababu ya kutaka kufuata salaf as-salih. Lakini baadaye ilipokuwa kwamba ukitaja salafia maana yake wewe gaidi, maana yake nini, hata wale waliokuwa wakisema labda hapa pana ugaidi ni kwa sababu ya kukimbilia kwenye neno salafia. Sasa Sharifu alipokuja hapa, alipozuru mahala hapa, akatuambia sikilizeni, ondoeni hili kwa ajili ya kuondoa mashaka, sababu hata mkiomba nani nje hamtapata misaada. Basi tupe jina wewe, hatuna haja tena, maana tumeanza salafia imekuja imekamata na ugaidi, tutaanza jingine watakuja kukamata mambo mengine. Wewe ni Al-Habib, wewe ni Sayyid, wewe ni Sharifu, Sibtu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tupe wewe. Akasema hii itaitwa Ma'had Nuri Sunna Al-Islami. Alifumba macho kidogo hivi, alipofungua akasema hii itaitwa Ma'had Nuri Sunna Al-Islami. Na hizi fusul madarasa ya kila darasa litakuwa na jina lake, Faslu Abubakar Siddiq, Faslu Ali ibn Abi Talib, faslu namna hiyo. Alitoa ule utaratibu ambao ameutoa. Kwa hiyo hapa tupo kwa jina la Ma'had Nuri Sunna kwa sasa, zamani Salafia, na msingi wake ni huo ambao nimeueleza. Kwa hiyo tuombeni Mungu, tuendelee kushikamana. Sisi hatuna wasiwasi, na usio na wasiwasi Sheikh Yusuf, kwa sababu kama kuna mtu anasubira ndani ya hii dunia baada ya Nabiiullah Ayub, mimi naam, mimi nina subira kweli kweli. Huko kwenye BAKWATA huko kuna vitu nataka subira kweli kweli. Na mimi naweza kumuona mtu huyu ni mbaya wangu, lakini nikawa naye tu alafu hajui, alafu namjua kweli kweli. Nimemzunguka katika kumjua, lakini ninaye. Namtuma kazi, tunacheka fanya hivi nini, lakini namjua. Na subira kubwa sana, subira yangu haiwezekani. Yaani nikikunyofolea hata moja itakusaidia. Kwa hiyo hapa nahitaji subira, Na mimi na subira, na wewe nakushukuru kwa sababu umefanya subira kubwa ya kupafanya mahala hapa pawe katika mahali. Sasa sisi tutapatoroka hapa vipi? Na wakati pepo tunatarajia vipate hapa. Ni nani anaziamini swala zake hapa? Zile swala zako za khamsu salawati ambazo unaswali kila siku. Swala ni kitu kikubwa. Hana mtu katika swala yake ila maaqal, kile kitambo kidogo tu ambacho akili yake ilikuwepo katika swala ndicho anacholipwa. Sasa wewe bado unaamini swala ukiswali mara uko Kariakoo, mara uko katika ugomvi, mara unataka kwenda kuwahi. Haiwezekani kitu cha namna hiyo. Lakini tuna ibada ambazo hazina wasiwasi kama za hizi za mambo ya ilmu na kusimamia mambo ya kheri kama haya. Kwa insha Allah taala dua zenu peke yake ndizo ambazo zitatusaidia. Lakini tumshukuru sana mzee wetu hapa Sheikh Muhammad Khatib Kigoda kwa namna tunavyomjua alivyo, alafu bado amejikalifisha kuweza kuja kutuunga mkono bila ya matatizo. Na mwisho niseme tu wale ambao wanaweza kunyosha mkono katika misaada wanyoshe, maana misaada mbali ni kitu ambacho mtu anaweza katoa tu. Mtu akiwa na msaada anyoshe mkono hapa. Tuliwaomba wakina nani, wakati tunajenga hapa imefika msingi, ilikuja fitna hapa. Mwenzangu Sheikh Yusuf alinifuata Kinondoni, bwana pale panaonekana kama kuna watu wameleta fitna. Nikamwambia ni wapi hapa? Wale wale ambao wanasimamia. Nikamwambia nakuja. Kuja, nikamwambia watoto wekeni mswala hapa. Weka mkeka. Wakaweka mkeka hapa. Weka ubani. Weka ubani. Nitafanya kisomo hapa siku tatu hamna, itakuwa watu wote wamekwisha hapa. Wakapiga kelele, oh, msifanye namna hiyo, mambo yatakwenda. Yakaisha yale, misingi ikajengwa, mabweni yakajengwa, ndio haya majengo mnayoona mpaka leo. Sasa hizo zote ndio zile tabu alizozieleza Sheikh Yusuf. Tuna mambo mengi hatuwezi kuyasema hapa, ambapo sisi tumepata tabu hapa. Tumepata tabu. Kwanza hapa kulikuwa mapori matupu, huko kuna makaburi, huko kuna nini, watu wanatuletea maneno, fitna na nini. Kaambia bwana, sikiliza, Dar es Salaam ni mji wa maneno, na mimi nishakuwa nimekaa sana Dar es Salaam, sina wasiwasi nao, tutakwenda nao tu sambamba. Kwa hiyo tumesaidiwa. Kwa mfano Mama Salma Kikwete alitia zile ule ukuta unaoona kule, lakini haiweza kumalizika kote. Na mzee rais wa awamu ya 4 mzee Kikwete Daktari akatupa vitanda vile mnavyoviona vya watoto vile double deck. Katuma watu wakaenda kachukua, tukajaza hapa. Naeleweka uzuri eh? Na sasa Waziri Ulega naye ametusaidia kwa kiasi alichokieleza Sheikh Yusuf hapa, lakini hajasema kwamba mlango nimeufunga watu wengine wasisaidie, hajasema hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kusaidia basi na asaidie. Kusaidia katika jambo la kheri ni jambo kubwa, na wale ambao watatusikia katika vyombo basi waone uchungu, waje hapa wasaidie. Kuna watoto wanataka kula, kuna watoto wanataka kunywa, watoto watakapata magodoro mazuri, kuna wengine hawana kanzu, hawana vitabu, lazima vitabu vipatikane kwa ajili ya kusomesha. Lakini na walimu, walimu ni muhimu kwa sababu wanafanya kazi ya kusomesha hapa, wanahitaji kusaidiwa. Wewe ambaye huna uwezo lakini unaweza kumpata mtu mwenye uwezo, mwambie aje asaidie. Nyinyi mliokuja hapa mna jamaa zenu na ndugu zenu na marafiki zenu. Wewe huna, lakini una rafiki yako, unaweza kwenda kumwambia kama bwana wewe, hebu simama, wewe una watu wengi, waambie waje wasaidie hapa. Waambie bwana Sheikh Yusuf na Mufti Sheikh Abubakar Zuberi wanakuambia nenda kasaidie kule. Wala ukisaidia sio kwamba sisi tutakula, sisi hatuna haja. Sikia bwana, kama kuna watu wa zuhudi, sisi umeeleweka uzuri eh? Sisi hatuna haja sana, sisi tuna mambo mengi Sheikh. Alafu umri huu unafanya nini tena? Kasha. Kwa hiyo waambie watu waje wasaidie, na kila atakayesikia jambo hili, awe waziri, awe mkurugenzi, awe kamishna, awe meneja, awe, njooni msaidie katika mahala ambapo unajiwekea hazina ya peponi, unajiwekea akiba kwa ajili ya peponi. Sadaqatun jaria ndio hii ya kuleta kitu hapa, tofali moja tu ukaweka katika mahala kama hapa. Yale yanayonihusu mimi siwezi kumiambia nyinyi, mimi mwenyewe najua nitafanya nini, na wala sio ya kuzungumza kwa sababu mambo madrasia hayo, tukikaa tutayazungumza, tutayaweka vizuri. Nadhani kwa haya machache ambayo tumeyazungumza tunawashukuru sana, na yale yote mliona yamezungumzwa toka mwanzo ni kutaka kuelezwa umuhimu wa chuo hiki cha Salafia ambacho kwa sasa ni Mahadu Nuri Sunna, umuhimu wake na tabu zake toka 1999 Kama alivyosema Sheikh Yusuf, tulimuita Sheikh Hemedi kipindi hicho tulikuwa bwana Said Rashid Kilahama, ndio akaja akatuwekea kutufungulia madrasa ile. Ikafunguliwa na sisi kipindi kile tuna vijana wachache, ndio wale wengine wamesimamishwa hapa, baadaye ikapata baraka madrasa kufikia mpaka hapa. Lakini pia kasahau Sheikh Yusuf, mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na kumbukumbu nyingi. Pale ndani ya msikiti wa Al-Faruq walitokea mashekhe wenzetu wa BAKWATA. Mimi ni mjumbe wa baraza la ulama kipindi hicho cha miaka 99, mimi tayari ni mjumbe wa baraza la ulama. Walitokea wenzetu pale, sitaki kuwataja, wakasema kumwambia kutueleza kwamba msikiti jamani unachafuliwa na wanafunzi bwana, kwa tabu, maboksi huku, vitabu na ghasia nini, kwa uchafu na nini, hii haifai, waondoke na nini na nini. Sasa ikaja ile habari kwangu, nikaipata na nikamtafuta mufti nyumbani kwake Sasani, nikamwambia, akasema sasa sikiliza, kesho mimi saa 4 nakuja BAKWATA, hicho ni choyo na hiyo kazi hawaiwezi. Sasa nataka kumichafua, silimiambia kwamba mtapata tabu, silimiambia mtapata fitna. Sasa mimi kesho nakuja saa 4, tutawaita wale mabwana tuzungumze mambo haya. Mufti alikuwa na msimamo mkali. Basi kesho yake saa 4 wao wamepata habari mapema, wamekimbia moja kwa moja, hawakuonekana. Tukabaki sisi mpaka kufika wakati wa saa 7 tukaswali, mufti akaondoka zake. Lakini haya ni mambo ya kawaida katika kitu cha madrasa kama hiki. Tunachotaka sisi ni nyinyi pia mtusaidie, na watoto wapate nguvu, na walimu wapate nguvu, na madrasa ipate nguvu, tuweze kuendelea mbele. Jamani, nataka kueleza kitu kimoja. Shekhe kijana wangu Shekhe Mziwanda, Shekhe hapa, mashekhe wote mko hapa. Kitu kikubwa kama hiki Dar es Salaam kiko sehemu gani? Aniambie mtu tu. Kiko wapi? Kitu kama hiki kiko wapi katika mji wa Dar es Salaam? Sisi tumekuleteni kitu kama hiki alafu tunataka kutupiga vita bwana. Hakuna. Lakini hichi ni kitu chenu pia. Ni kitu cha nyinyi Wazaramu, Wandengereko, Wanyagatwa, Wamakonde. Nasikia bwana? Hiki ni kitu chenu bwana, tumekileta. Si mambo haya ni vitu ambavyo haviko katika maeneo haya, na ukikiona basi ujue ni watu wamechukua sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawaomba mtusaidie mashehe, sauti zenu pia zinafika mbali, tusaidieni kuweka mambo haya vizuri, ili tu mahala hapa tukija tupache vizuri, hata kama tutaondoka katika ulimwengu, lakini tuwe tumepaweka vizuri inshallah. Baada ya kusema hivyo, hadhara yetu tunaweza tukasema kwamba imekwisha, isipokuwa ni muhimu sana katika hadhara kama hii kudokeza jambo moja, jambo la amani. Pia mtoke hapa na ujumbe wa amani, mkaihubiri amani, mkaieleze amani katika hutubu zenu, lakini kama manabiri ambayo nyinyi mnayo kule mnakokwenda, mkahutubu, mueleze mambo ya amani katika nyadhi mbalimbali na hafalati mbalimbali. Mzungumze mambo ya amani, ni muhimu sana, msiachie tu gap. Mimi nilifurahi sana kule Shamsul Maarifi, alisimama Sharifu, alikuwa muhdhari yule, akasema jamani, msiichezee amani. Angalieni sisi tu nyumbani hapa Kenya kuna tabu ya namna ile. Nchi iliyobakia peke yake kwa amani ni hapa Tanzania. Ikichafuka hapa, sisi tutakimbilia wapi? Anasema mgeni maneno hayo. Tunaelewana uzuri? Kwa hiyo tutoke hapa na ujumbe wa amani kwamba tulikuwa katika hafla salafia, lakini pia tumechukua ujumbe wa amani kwa ajili ya kusimamia amani na kuombea dua nchi iwe na amani na utulivu, na kuombea uchaguzi ujao pia uwe na utulivu na amani. Lakini kuna jina limetajwa hapa, panasimama Samia wawili tu, Mama Samia wa Salafia mdogo wangu dadangu, unasikia sana Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio anasababisha mpaka tunaweza tukasimama namna hii na kutulia. Tumuombee zile mitingishiko mbalimbali, Mwenyezi Mungu amwepushie na amhifadhi. Na asema man daa li amirihi faqad daa li nafsihi, anayemwombea kiongozi wake kajiombea mwenyewe huyo, kwa sababu akitengenea kiongozi unatengenea na wewe huku chini. Kwa Kwa mfano hapa Salafia, sisi viongozi tulikuwa tumekaa vizuri, wanafunzi nani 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 wanakaa vizuri, wanakaa vizuri. Ndio maana yule mama alizungumza sana hapo, kwa sababu ni kweli anaangalia angalia baadhi ya mambo ambayo ni katika kujengea utuvu katika mahala. Kwa hiyo kumwombea kiongozi sio kwamba ni jambo baya, naomba wale wanafanyaje. Elimu ndogo udhia bwana. Kuna Kiswahili kinasema elimu ndogo udhia. Yaani ukiwa na elimu ndogo utaleta tabu sana katika kila jambo yani. Wewe kila jambo mbishi tu, kila jambo mbishi tu, kila jambo mbishi. Unaona bwana? Hatari sana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Sasa tunamwachia Sheikh wetu Sheikh Kigoda atufungie kwa dua. Atufungie kwa dua hadhara yetu. Mwenyezi Mungu atujalie mpaka mwakani, atupe uhai wenye kheri na atupe siha kamil, na Mwenyezi Mungu aondoshee wagonjwa magonjwa yao, na wenye taabu taabu zao, na wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, na atufanikishe katika mambo yetu. Na mimi na Sheikh Yusuf mtuombee dua maalum. Tuombee dua maalum. Dua ya kwanza riziki. Dua ya kwanza ni riziki, ndio dua kubwa sana. Kwa sababu kama riziki itapatikana basi watu wote watapumzika. Sasa tukipata riziki, mtaanza kwanza kwa nafsi yenu. Ibda binafsika thumma man ta'ul. Utajianza mwenyewe, Mwenyezi Mungu niruzuku mimi, lakini mruzuku Sheikh Yusuf. Ajianze mwenyewe alafu utatuombea na sisi. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Sheikh, tunakuomba sasa utufungie hadhara yetu. Sheikh Yusuf, kuna kitu nimesahau? Nini? Watu wote waliokuja warudi salama, warudi kwa amani, na muipende hii Maahad Nuri Sunna, na sisi tunawakabidhi chombo chenu hiki, kila mara mje kwa ajili ya kukishughulikia chombo hiki. Na aliangalia katibu Muhammad Dhikri Watamta, wao ndio wenye chombo chao hiki, wanakitazama hawa watu wazungumzi kwa sababu hapa ni kwao. Mwenyezi Mungu nao pia awape nguvu inshallah.
الفاتحة بنية تيسير كل عسير واللطف فيما جرت المقادير بهذه نية الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه ذوي الفضل المبين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. سهل أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا والعافية والسلامة، إنك على كل شيء قدير. يا من إذا تضايقت الأمور يفتح لها بابا لا تذهب إلى الأوهام. ضاقت أمورنا فافتح لنا بابا لا تذهب إليه أوهامنا، فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. فإنك أنت الفتاح للخيرات وأنت على كل شيء قدير. يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وآله. الحمد لله.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.